Hawaelewi.
Kuna ambao wanamtaja Popa.
Popa, mimi nakwambia Popa ni professional player. Mimi mara nyingi huwa siwezi kumpinga Popa, mchezaji mzuri, lakini nimekwambia kwa position anayotumikia Ulaya, wazungu waligundua kwamba Popa ni clinical finisher mzuri. Kaanza Genk, kwanza anzia Mazembe, amefunga sana Mazembe. Genk kacheza kama force number 9, kaenda kucheza Aston Villa ya Uingereza. Wakina Grealish walikuwa wanacheza nyuma ya Mbwana Samatta. Popa alikuwa anacheza mtu wa mwisho. Ametoka ameenda Fenerbahce, kaenda kucheza kama striker mtu wa mwisho. Katoka Fenerbahce kaenda tena, kaenda kucheza huko tena Ubelgiji, kacheza timu mbili, kacheza Royal, kaenda tena karudi za kwenye klabu yake. Bado anacheza kama force number 9 na bado alikuwa anamaliza saa nyingine kama top scorer wa vilabu vyao. Kwa hiyo kwenye national team yetu, je, ndio matumizi ambayo tunamtumia? Mimi sioni kama Mbwana Samatta anatumika kama namba 9. Kwa hiyo huku nafasi anayotumikia huko kwenye klabu na nafasi anayotumikia kwenye taifa letu, kuna vitu viwili ambavyo unaviona. Ndio maana hata leo nimekwambia muangalie Ibrahim Bacca namna ambavyo anacheza. Inawezekana sisi tulipa viingilio vyetu tumeenjoy kumuona Ibrahim Bacca. Ndio kilichobaki. Tumemuona. Tumeona kumuona Dickson Job. Ukuta umejitahidi kucheza. Lakini baada ya mwalimu kufanya sababu zake kumuongeza Ruende na kumtoa Mzamiru Yassin, ndio pale ambapo timu yetu imefia pale. Yaani bila uongo. Tusifiche. Mzamiru alikuwa anacheza, unaona Aucho namna ambavyo Aucho anajulikana ni mzuri kwenye kupiga mipira ya penetration. Aucho alikuwa na Mzamiru alikuwa anafika pale. Yule Midi Mao alikuwa anafika. Kumpunguza yule ina maana umemuingiza Faisal. Faisal anaweza sana kucheza box to box. Na bado hana hizo match fitness za kucheza kwa namna hiyo. Kwa hiyo unataka kumlaumu Mbwana kwa huduma na nini, ametolewa, baada ya kutolewa nini kimefuata? Sisi tumefungwa. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kumlaumu sana.
Wanasema tunapoiamini sana timu yetu ya Tanzania ndipo inatuangusha. Dhana unaikubali?
Dhana hiyo sikubali. Tuliamini mechi na Uganda, mechi ya 2017 tukafuzu hapa hapa, na tuliamini na tulijitokeza kwa wingi. Bado saizi watu hawajakubali performance ya timu yetu kiuhalisia. Mechi ilikuwa bure leo. Mechi ya Uganda ile ambayo tulikuwa tunafuzu 2017 haikuwa bure.
Tulilipia.
Tulilipa na watu walibanana mpaka kiasi kwamba watu wananing'inia kwenye mabomba. Watu walikuwa wanaamini uwezo ulikuwa mkubwa. Kwa sasa watu hawaoni huo uwezo. Na ndio maana unaona hata bure yenyewe bado watu hawajaitika.
Na mapema.
Na kwa namna hii hata mechi na Niger inahitaji moyo sana kuwaita watu hapa kuja, kwa sababu watu wanataka matokeo na watu wanataka kuona matokeo kwenye kile kitu muhimu. Kwa hiyo leo hii mechi imewavunja watu moyo. Kwa hiyo turudi tena nyumbani tujipange upya, tuangalie namna ambavyo tunaweza kufuzu.
Wanasema Uganda akiwa anahitaji kitu hapa kwa Mkapa ni kama tumekuwa wateja hivi.
Bado Uganda mimi siwaoni kama ni washindani wazuri, hata AFCON kama watabahatika kwenda nadhani hawatofanya vizuri. Sisi tulikuwa na kila sababu ya kufuzu brother kuliko Uganda. Labda tuzungumzie Young Africans. Tuachane na mambo ya timu ya taifa.
Huku turuke.
Achana nayo mambo kwa sababu tunaenda zetu Kongo. Mambo ya kumshangilia Mzamiru tumemaliza leo, ule uzalendo si ndio tushamaliza hapa.
Ndio, na umemtaja sana wiki hii.
Na nimekwambia mchezaji mzuri lakini akiwa kwenye jezi.
Akiwa kwenye jezi ya Stars.
Sasa sisi sasa hivi tuna Aucho amebaki hapa. Aucho si amebaki.
Amebaki.
Tunaenda zetu Kongo kwenye mechi yetu ambayo inatupa raha. Maana yake mimi kuna muda mpaka natamani Yanga ingekuwa timu ya taifa.
Kuna muda
Natamani Yanga ingekuwa. Wewe uridhishwi na performance ya Yanga?
inaonekana
Sio sisi. Mimi sizungumzi mimi mwananchi. Ukiwatafuta hata madunduka wenyewe watakwambia kwamba yani Yanga wana performance nzuri kwenye pitch ndani ya dakika 90 wanacheza vizuri. Timu inaridhisha hata kama kuna mechi unafungwa. Yani fungwa basi onyesha kwamba leo tumefungwa lakini kuna kitu. Unafungwa kuna upambanaji unauona. Young Africa inatokea upande gani? Yani kuna muda tunaangalia mpira hapa. Uelewi goli la Taifa Stars linatokea upande gani? Kama tulipata chance ni mbili tu za Popa, ile moja akatuliza kwenye kifua akashindwa kupiga kobatiki, na ile nyingine ambayo alituliziwa na Msuva goli alikuwa analiona. Ndio hizo chance ambazo tulikuwa tunaziona za magoli. Sikuona chance nyingine ya maana kusema goli labda litapigwa. Unajua unavyoiona Yanga unajua kabisa zitapigwa zitapigwa, lakini ikifika kwa Lomalisa ikimwagwa, kama sio Musonda Mayele, kama sio Mayele Walidi Mzize. Yaani una uhakika yani kwamba goli kama lijatokea kwa Soja Bemba basi kuna penetration itapigwa katikati ya Aziz Ki, itapita tu katikati ya mabeki goli utaliona. Sisi tunacheza ovyo kwenye timu yetu ya taifa. Tuongelee Yanga Afrika kaka.
unaenda Kongo.
Huko shekhe. Ngoja nile uzi wangu wa Yanga. Huko Kongo ile vita haijaisha.
Kwani ile vita haijaisha?
Kwa nini haijaisha? Kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi. Na tukimwangalia Mazembe, huu ndio muda wetu wa kwenda kuandika historia dhidi ya Englebert Mazembe kwamba alikufa Benjamin Mkapa ambako hajawahi kufungwa na ataenda kufa tena nyumbani kwake ambaye hajawahi kufungwa na mtu yoyote pale. Pale hajawahi kufungwa na dakika 90. Alitolewa Kimataifa kwa kwenda kwenye mambo ya penalti. Sisi tunataka kwenda kumuonyesha kwamba tuna uwezo wa kumfunga Mazembe nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya safari ya kwenda Mazembe, kwenda kuchukua alama zetu tatu, kuongoza lile kundi letu ambalo Monastiri anataka kuanza kujishaua naye akae pale juu. Unajua unapoongoza lile kundi la yenye Monastiri, Mwarabu ambaye tayari naye kafa. Si Mwarabu hajawahi kupigwa hapa. Unaona Mwarabu mwingine juzi kamnyanyasa hapa mtu kampiga tatu. Sisi tunataka yule Mwarabu kafa hapa, lakini Mazembe tunataka tumfunge hapa na kwao. Kwa hiyo tunataka kwenda kuandika rekodi ya kumfunga Mazembe nyumbani kwao.
Yaani mnamaanisha na uwezo mnao.
Tunamaanisha nia tunayo, Yanga tunaweza, na ukiangalia unaona Yanga wana kitu na itafika mbali. Young Africans ukitizama ina kitu na itafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo wajipange.
Ni kiasi cha kwamba wana Yanga ambao tumeamua kwenda Mazembe kuipa support timu yetu, tutaenda na tuna uhakika tunaenda na tutarudi na furaha. Sio tumekuja hapa tumefunga, ujue watu wako kwenye mfungo wa Ramadhani, watu wako kwenye Kwaresma, lakini tunapoteza mechi nyumbani, tunapoteza furaha. Sasa turudi kwenye furaha yetu. Mimi nawaambia wana Yanga, turudi kwenye furaha yetu, twende tukapate furaha Kongo.
Bwana poa goli.